Jumalokole ameweza kufunguka mambo mazito kuhusiana na mapenzi ya hawa watu kapo mbili tofauti tofauti, ikiwemo kapo ya bwana mkubwa Marioo pamoja na Paula, lakini kapo nyingineyo ni ya bwana mkubwa Rayvanny pamoja na Fahyvanny. Nataka nikukumbushe kuwa Paula kipindi hicho kabisa alikuwa anatoka kimapenzi na bwana mkubwa Rayvanny, na baada ya kuweza kuachana tuliweza kuona bibi huyu amerudi kabisa kwenye mfumo wa bwana mkubwa Marioo. Sasa kupitia peji zao za hawa watu wanne, kila mtu amekuwa akitupa vijembe vya hapa na pale, na kukumbusha kwamba tarehe 15 ya mwezi huu wa saba ndio ilikuwa siku ya kuzaliwa ya bibie Paula, na tuliweza kuona Marioo aliweza kumtoa mpenzi wake na wakaelekea nchini Dubai, na tumeweza kuona wakiwa Dubai kuna moment nyingi ziliweza kutokea za hapa na pale. Kiukweli watu wengi waliweza kusema kuwa Marioo anampenda sana mke wake, na tumeweza kuona baadhi ya zawadi ambazo alizoweza kupatiwa bibie Paula, lakini pia tuliweza kuona upendo wa Marioo ambao aliweza kumuoneshea mpenzi wake ambaye ni Paula. Sasa tukirudi katika kapo hii nyingineyo ambao kila siku ina migogoro ya hapa na pale, japokuwa Fahyvanny akiweza kuulizwa kuhusiana na swala zima la mahusiano yake yeye pamoja na Rayvanny, anasema wako sawa, lakini kiuhalisia hawa watu wawili hawako sawa kabisa, kama tulivyoweza kuona kwamba bibie Fahyvanny aliweza kufungiwa ofisi yake ambayo alikuwa anauza nywele pamoja na nguo. Sasa hichi kitu watu wengi wameweza kusema kwa nini tena, lakini pia tuliweza kumuona bibi huyu wakati Paula yuko Dubai, yeye alikuwa China kwa ajili ya kuweza kufunga mzigo wake wa biashara, lakini wakati yuko China alikuwa anaongea mambo mengi sana kuhusiana na yeye kuweza kubadilika kimaisha na mahusiano yake kimjumla. Aliweza kusema kuwa kiukweli napendwa, niliweza kudrop sehemu moja, lakini sasa hivi mwanaume wangu ameamua kuniwezesha kwa ajili ya mimi kuweza kufanya kazi na kuendeleza mambo yangu. Lakini kuna wengi waliweza kusema kuwa ni mjamzito. Uhalisia wangu mimi si mjamzito tena. Sasa kutokana na haya mambo yanayoendelea huko mitandaoni, Jumalokole aliweza kusema kuwa kiukweli Fahyvanny anapata shida sana kwa bibie Paula. Anaonekana Paula hana shida kwa Fahyvanny, lakini Fahyvanny hayuko na furaha kabisa kuweza kumuona Paula anaenjoy katika safari yake ya mahusiano. Sasa kutokana na migogoro ya hapa na pale kati ya hawa watu wawili, tuliweza kuona bibie Paula kwa upande wake aliweza kulegeza kamba kabisa na kuweza kusameheana na bibie Fahyvanny, lakini Fahyvanny yeye akasema kama kweli unaujua uchungu wa mume, basi hata huo msamaha wako si lolote si chochote kwangu. Just imagine mume wako aje achukuliwe na mwanamke mwingine afu uone kama utaweza kutoa msamaha kama hivyo unavyoweza kufikiria wewe. Sasa Jumalokole ameweza kufunguka na kuambia kuwa kiukweli vita bado ipo kubwa sana, tunahitaji kuweza kuingilia kati hili swala, la sivyo watu watapelekana pabaya zaidi. Bwana, mambo mengi sana katika mahusiano au katika hizi kapo mbili. Hatujajua ni kitu gani ambacho kitakachoweza kutokea baada ya haya mambo yote kuweza kuendelea. Bwana, nikusihi tu kama ndo mara ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakia siku njema na kazi njema. Tukutane next time. Bye bye.